Mambo yamekuwa mengi na ni wakati ambao usipoangalia sasa, hii ndoa inakwenda kuwa kichwa chini, miguu juu. Majukumu yamezidi, stress za kazini, stress za maisha, uchumi mgumu. Ukija nyumbani, mke anaanza kusema, "Ah, hivi huyu naye amekuja saizi kufanya nini? Sio mpenzi tena, amekuja unafurahi." Baba na yeye akiona simu tu ya mke wake, "Ah, hivi huyu na yeye ajui tuko busy, yani wakati wote ni simu, ni simu, ni simu." Ah, anakera sana. Kila mmoja kuna namna anakereka kwa sababu kuna mahali anapita. Tumeambiwa leo tutaangalia ni namna gani tunaweza kurejesha upendo katika familia na katika ndoa. Kama leo tunaangalia ni namna gani tunaweza kurejesha huo upendo, ina maana inawezekana upendo hakuna ama umepoa ama upo, lakini nina wasiwasi ungekuwa upo tusingeambiwa ni namna gani tunaweza kurejesha upendo katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukitoe hicho kitanzi jamani. Kuna wakati kuna amani, lakini kuna wakati hakuna upendo na kuna wakati hakuna amani. Na ndio maana tunaambiwa turejeshe upendo kwa wakati ambao hakuna upendo. Kwa hiyo kila jambo na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.